CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema sekta ya uhandisi na usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kufikia maendeleo ya miundombinu, ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika hafla ya kuifungua semina ya wataalamu wa usanifu wa majengo wa Afrika Mashariki, Dr. Mwinyi amesema usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kukabiliana na changamoto ya ongezeko kubwa la idadi ya watu mijini na kuimarisha haiba nzuri ya miji.
Serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinafanya jitihada mbalimbali za kushirikisha taaluma yenu katika shughuli mbalimbali, ikiwemo kuweka mazingira yanayowawezesha wahusika kujiajiri kwa kuzitumia fursa mbalimbali kupitia rasilimali tulizonazo, kurejesha stadi za ujuzi, elimu ya uwanagenzi vyuoni, pamoja na kutenga bajeti kwa ajili ya kufanikisha tafiti na bunifu mbalimbali. Tunajua kwamba tunahitaji kushirikiana ili kufanikisha malengo yetu ya maendeleo endelevu. Ni dhahiri kuwa fani za wasanifu, wahandisi na wakadiriaji zina mchango mkubwa katika harakati za kujenga, kuimarisha na kuendeleza uchumi wa nchi, na kwa hivyo lazima tuwe tunazipa mazingatio maalum. Wabunifu wa majengo ni kiungo muhimu katika kufanikisha mipango yetu ya kufikia maendeleo ya miundombinu na kuimarisha mandhari na haiba nzuri ya miji yetu. Kupitia taaluma hii, majengo yanapewa uhai ambapo yanakuwa sio sehemu ya makazi au kazi tu, bali pia hubeba taswira ya utambulisho wa jamii husika, utamaduni na maono yao katika maendeleo endelevu. Katika wakati huu tunaoshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu mijini linalopelekea mahitaji ya makazi bora sambamba na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, tunahitaji kwa kiasi kikubwa mchango wa wasanifu ili kukabiliana vyema na changamoto hizo. Hivi sasa tunahitaji usanifu unaozingatia mazingira tuliyonayo yanayoendana na teknolojia ya kisasa. Aidha, tuwe na usanifu unaozingatia haja ya kuhifadhi urithi wetu wa utamaduni wa Afrika Mashariki kwa faida ya kizazi cha sasa na wale watakaokuja baadaye.
Kuwashukuru sana taasisi hii ya Afrika Mashariki. Inaimarisha umoja wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hapa imedhihirishwa na uwepo wa wawakilishi kutoka Rwanda, Kenya na Uganda. Na naamini kwa maendeleo tunayoendelea nayo na wenzetu wa Burundi, Somalia, Sudani ya Kusini na hata DRC, nao wataungana nanyi na tutakuwa pamoja katika kuimarisha tasnia hii muhimu kwa maendeleo ya nchi zetu. Tasnia hii ina mchango mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maendeleo ya nchi zetu kiuchumi na kijamii. Sisi kama wizara tunawaunga mkono sana, na naamini serikali yako inawaunga mkono sana, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaunga mkono sana. Tutakuwa pamoja nanyi muda wote kuhakikisha tasnia hii inakwenda mbele, lakini ule mchango unaohitajika unapatikana.
Rais Dr. Mwinyi ametunukiwa tuzo maalum ya Mjenzi Shujaa na kupokea tuzo ya aina hiyo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kukabidhi zawadi kwa wadau na taasisi zilizochangia na kufanikisha semina hiyo inayofanyika hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza baada ya miaka 121. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.